Nakwambilia hapa peupe, siwezi nyumba ya pili, siiwezi, maana nina wivu, na ukinioa mimi nakupenda, na mwanamke akipenda amependa. Kumtoa lile penzi lake utakuwa unatumia nguvu zaidi, ndio penzi lishe alishi na kwisha lake, ndio hao madhara. Ni uwe tukae hivyo, ni uwe hata mimi nijiue. Hawafikirii jambo lingine. Kwa hivyo kama wewe unajua wewe ni mtu wa kupenda starehe ya wanawake wengi, starehe kwanza, piga sherehe, jipe hiyo starehe wewe nafsi yako, ambapo ukija sasa kuoa, unajua ukitaka kuoa mke wako mtakaa chini naye, mweleze kabla, si aje asikilie nje, kwa sababu kila akijulia nje ataona la, siku fulani sisi tulilala njaa, atakumbuka ya zamani. Kwa hivyo sisi tulilala njaa kusudi huyu anachanga pesa akaoe. Oh, watoto walifukuzwa shuleni kwa sababu ya watoto kufukuzwa shuleni, kwa sababu amezaa naye huko nje. Sasa anamuona ule mtoto ni bora kulikoni wangu.
Kuliko huyo wangu.
Pale lazima umejenga chuki tayari, na kujenga hii chuki kuitoa ni ngumu, kwa sababu tayari ushamuoa ule, utamwambia nini? Hakuna la kumwambia, hakuna. Utataka kumwacha na utaki kuacha mke wako. Sasa hapo ndio kutakuwa pandashika, ueleweki. Sengine hata hujafanya makosa, ukiingia ndani ya nyumba wakuta bibi amefura bure, ukimta usiniulize, rudi kule kule kaulize huko, niache. Si uliamua wewe leo, unajua hatuna kitu fulani, hatuna mafuta, toke nimeisha, na umejua tu mimi sifanyi kazi. Atatia visababu vingi kwa sababu umemletea. Mimi tukianzana mimi na wewe lazima atakusumulia, ulikuwa huna, ulikuwa hujui kuvaa, ulikuwa shati moja, mimi nimeng'ang'ana, tunakunywa chai ya rangi hapa, tunakula mboga bila mafuta, kusudi mume wangu pia ukionekana nje onekana uko smart. Asante yako ni kuniolea. Sasa kwa hivyo tayari yeye ashaamua vile atafanya. Kwa hivyo mimi ningependa wanaume pia wachukue jukumu. Wakichukua hili jukumu, nafikiri tutapunguza hivi visa. Wewe ukijua wataka kuoa, iwe iko kosa, hakuna kosa, mlete mtoto wa kike, mweleze, mimi nataka kuoa kwa sababu ya hili na hili na hili. Wengi watakwambia wanataka kuoa kwa sababu natamani mtoto wa kiume, na wewe tu waza wa kike. Mtoto ni mtoto, ajaandika barua ule mama azee wa kike, ni kudra Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pia hao wa kike, wewe waume wengi hawawataki, huyo huyo wa kike anaweza kukustiri kesho.
Kweli.
Wachukue wote, watoto ni watoto, wa kiume ni mtoto.